Sehemu tunakoelekea tunakaribia kufika, na kama nilivyoelekeza kunahitajika umakini wa kutosha. Sio mbali, yani kutoka hapa tunapozungumza hadi huko tunakoelekea, yani tulikotoka ni mbali kuliko tunakoelekea. Na nizidi kuwakumbusha, kunahitajika umakini wa kutosha.
Umesema kunatakiwa umakini wa kutosha, kwani kuna changamoto zozote katika huo msitu?
Yani huo msitu ambao mnaelekea nyinyi sio msitu wa kawaida, na sio msitu ambao wanapendelea kutembea binadamu aina yoyote, kwa sababu msitu unaonekana una vitu ambavyo sio vya kawaida. Ila nyinyi kwa sababu mmeagizwa, na ndio maana hata wazee wa kijiji wenyewe wakanichagua mimi, kwa sababu mimi ni kijana ambaye najua mazingira, najua mazingira yaliyopo katika msitu huo.
Tumefurahi kusikia hivyo kwa sababu kwa kuwa wewe ni mwenyeji na unafahamu vizuri huo msitu, nadhani utatuelekeza vizuri ni kitu gani ambacho kinahitajika, ni kitu gani ambacho hakihitajiki.
Sasa tusipoteze sana muda.
Ndio.
Tuelekee, tutakapokaribia eneo la msitu basi nitawaelekeza mazingira gani ambayo yanahitajika kwenye msitu, lakini angalizo, kuweni makini.
Okay, sawa.
Sawa, nisizidi kuwachosha.
Tumekuelewa.
Endeni wapenzi. Huo msitu ambao unaonekana kwenye ramani ndio huu. Ila nizidi tu kuwapa usisitizo jamani, mzingatie yale ambayo niliwaelekeza. Kama kuna mtu yoyote ambaye anatumia aina yoyote ya kilevi, hakihitajiki kilevi chochote mle. Na kama kuna mtu yoyote ambaye anatumia sigara, bangi, wale wavutaji wale, humu ndani jitahidi kujizuia. Dada, yaani kwenye msitu huu haihitajiki kelele aina yoyote. Msije kuona kiumbe chochote mkaamua kukiua, awe nyoka, awe hata mjusi, hata ndege wa aina yoyote. Zingatieni. Nadhani hilo swala mnaloendea ni swala la muda tu. Fanyeni kwa wakati, fanyeni kwa muda ambao mtautumia, murudi mkafanye shughuli zingine. Nadhani nimeeleweka.
Kiongozi, umeeleweka.
Ndio.
Nadhani vijana wamekusikia, tutazingatia kile ambacho umekisema.
Sawa.
Nadhani wote ni watu wazima wanajitambua hapa, kwa hiyo wanaelewa nini kimemaanishwa.
Yatilie maanani.
Ndio. Kiongozi, sawa.
Sawa.
Ngoja tuendelee na shughuli zetu.
Sawa. Zungu.
Poa kaka, kwa heri.
Sawa, dada.
Atuoni mwanga mauzauza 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 oh mauzauza mauzauza oh mauzauza.
Kwa taratibu basi, tumeona msitu ulivyokuwa mkubwa.
Jamani, hivi tuwezi tukapumzika hapa kidogo jamani?
Mzee. Hivi, subiri kwanza. Hivi Lulu, hebu Lulu, hebu
Joka, sisi tunatembea muda wote.
Pumzike hata kidogo.
subiri. Mnaelewa nini mnakifanya lakini?
Lulu, jikaze kidogo basi, hata
Jamani, miguu
Sawa,
kidogo.
inaniuma, sisi tunatembea wewe, hata sielewi tunakoenda.
mumechoka.
Jamani,
Okay, twende tukapumzike pale.
jamani mimi nimechoka. Tupumzike basi kidogo.
Hebu angalia palipo basi, unachafuka bebe.
Nimechoka jamani, kutembea wewe, nimechoka, miguu
Hebu nyanyuka. Kuja tupumzike kidogo.
Tupumzike kidogo.
inaniuma hapa.
Lulu, jikaze basi.
Haupo mjini huko.
Hata kama
Acha uzembe.
Lameki. Twende.
Nobo.
Naam.
Taratibu basi, ujue msitu ni mkubwa sana.
La.
Ndege.
Jamani, pana kitu nimekipata.
Ndege.
Wewe. Nimesahau.
Kwa
Wamesema usishike kitu.
Nobo.
Naam.
Kuwa makini, sijui umenielewa?
Sawa. Lameki. Unaonaje tupumzike hapa?
Hapa ni pazuri.
Oh. Okay, sawa. Ngoja tupumzike.
Hapo hapo. Weka hapo, mimi nimechoka.
ndio nifanyie hivi.
Wewe unataka nikufanyaje?
Basi ameisha.
Fino. Kwa nini nyinyi kila muda mnabishana?
Hebu tulieni basi. Naomba mnisikilize mara moja. Katika ramani hapa kuna kitu nimekigundua katika huu msitu. Kwa hiyo naomba mpumzike hapo mara moja. Naenda kuangalia angalia hapo. Nobo.
Naam.
Nakuachia ulinzi hapa. Nadhani unafahamu kile ambacho tumeambiwa na yule mwenyeji.
Ya, ni kweli. Ila pia Lameki, kuna kitu nataka nikushauri.
Ndio.
Kuwa makini huko nakwenda.
Ah, usijali kwa hiyo.
Baby. Unaona ndio ulomuona muhimu.
Baby sorry, si nitarudi?
Mauzauza, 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 oh mauzauza, mauzauza, oh mauzauza.
Usijali.
Nobo.
Naam.
Yaani tukijaliwa tukapata hicho kitu tunachokitafuta, nitatengeneza maisha yangu yawe mazuri.
Ya, ni kweli. Hata mi sipendi kwa hivyo. Natamani niwe kama Lameki. Tupambane tu kutafuta, turudi, tukaendelee na maisha yetu.
Hakuna anayependa kuwa hivi.
Kweli eh? Jamani, tumuombe Mungu tu.
Oh Mwamvita. Kikubwa tukikipata hiko kitu ambacho tumekijia huku na tukapata pesa, maisha yetu yatakuwa safi sana. Au unaonaje?
Ndio hivyo.
Sawa. Haina shida.
Yeah, tunahangaika, tunatapatapa ndani ya msitu, hatuoni mwanga, tunaona giza kwa kila kitu. Oh, hata ndugu zetu tulokuja nao wamepotea. Hatuoni mwanga. Mauzauza, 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 oh mauzauza, mauzauza.